Watumishi Housing Investments WHI ni taasisi ya umma iliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, yenye lengo la kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma na usimamizi wa uwekezaji. Mwaka 2014, WHI iliidhinishwa na Mamlaka ya Masoko na Dhamana CMSA kuwa msimamizi wa uwekezaji na mwendelezaji milki. Wawekezaji wa awali katika WHI ni PSSSF, NSSF, NHC na NHIF. Mwaka 2015, mifuko ya hifadhi ya jamii ilifanya uwekezaji wa awali wa shilingi bilioni 57 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma.
Mheshimiwa Rais alitoa changamoto ya namna ya kuweza kuwasaidia watumishi wa umma, hasa wale ambao wamekaribia kustaafu, kuhakikisha wana makazi yao wenyewe ya kudumu, na makazi hayo yaweze kupatikana kwa gharama nafuu.
Miradi ilianza katika eneo la Magomeni, Bunju na Kigamboni jijini Dar es Salaam, Mwanza na Morogoro.
Imekuwa nafuu kutokana na kipato changu ninachopata, sababu sisi wafanyakazi wa serikali wa kipato cha chini, ukitoa ile amount kidogo unayoleta huku, at least unabaki na kitu cha kutumia kwa ajili ya familia.
Cha kwanza kilichonivutia ni kwamba nyumba zao unazipata bila dalali, kwamba ulipe hela ya dalali. Ukipitia website zao ni moja kwa moja, process zote zinafahamika na ni nyepesi kwa mtu yoyote kufuata. Cha pili, mazingira yao ni mazuri, kwa nyumba zinamfaa mtu yoyote kuja kukaa, lakini zipo katika mazingira bora. Pia kiujumla, hata utaratibu wao ni mwepesi, hauna hatua nyingi nyingi, hatua zao ni fupi zinazoeleweka kwa mtu, kwamba hata unaweza ukazifanya ndani ya siku moja, ndani ya masaa zikamalizika na ukapata nyumba.
Nimeona pale hapa Njedengwa, lakini nimeona na pale panaitwa nini, nimeita Kisasa Relini, Kisasa Relini.
Kisasa Relini.
Nimeona pale nyumba zimeshachukuliwa zote kwa maana zimenunuliwa, lakini pia nimekuja kuona hapa pia nyumba hizi ambazo mnaendelea kuzijenga hapa Njedengwa na zenyewe nyingi zimekwisha nunuliwa, na niwapongeze wateja wanaonunua, na wengi wanakuwa ni taasisi za umma kama UDOM nimeona wamenunua nyumba nyingi, lakini pia watumishi mmoja mmoja wananunua, lakini ofisi mbalimbali za serikali na taasisi zake zinanunua nyumba. Hii ni mwelekeo mzuri sana katika kutekeleza sera ya makazi kwa watumishi wa umma, na hii ilielezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni msisitizo wa awamu yetu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima watumishi wetu wapate makazi ya stahiki ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Katika hili kwa kweli nawapongeza sana kwa sababu mmefanya vizuri, hongereni sana. Naamini mnafanya hivyo katika mikoa mbalimbali, hususan Dar es Salaam, Morogoro mmefanya hivyo, lakini pia mnaendelea na miradi mingine mipya. Endeleeni kuhakikisha kwamba watumishi wetu hapa nchini wanapata makazi karibu na maeneo yao wanayofanyia kazi.
Aidha, fedha hizo zilitumika kupata ardhi katika mikoa ya Singida, Mtwara, Lindi, Mwanza, Arusha, Tanga, Mbeya na Dodoma. Ili kuongeza unafuu wa nyumba zake na kuwa na udhibiti wa mnyororo mzima wa ujenzi wa nyumba, WHI ilichukua hatua kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kampuni ya ujenzi ili kuwezesha ujenzi wa nyumba za gharama nafuu zaidi, kuanzisha kitengo cha ushauri wa majenzi na kuanzisha mfuko wa uwekezaji wa pamoja utakaowawezesha kiuchumi watumishi wa umma na Watanzania kiujumla. Kampuni ya ujenzi ilianzishwa mara moja na ikaanza na daraja la 6, baadaye ilipandishwa kuwa daraja la 4 na hatimaye kuwa mkandarasi wa ujenzi daraja la kwanza. Katika kipindi cha muda mfupi, Watumishi Housing imejenga nyumba zaidi ya 1000 katika mikoa 19 nchini na kuwawezesha walimu, wauguzi, madaktari na maofisa wa kada za mwanzo, kati na juu.
kujipatia makazi bora kwa bei nafuu, ambapo bei za nyumba zake zimethibitika kuwa nafuu kwa kati ya asilimia 10 hadi 30 ukilinganisha na nyumba zingine za aina hiyo hiyo katika soko.
Kiukweli niseme kwamba mradi huu umekuwa chachu sana kwa wakazi wa Kigamboni, wakazi walioko nje ya wilaya ya Kigamboni, lakini pia hata kwa watumishi walioajiriwa wilaya ya Kigamboni. Tumeona wananchi namna gani wanavyonufaika na huu mradi. Watumishi ambao wanafanya kazi wilaya ya Kigamboni na wanaofanya kazi nje ya wilaya ya Kigamboni wameweza kupanga kwenye hizi nyumba za Watumishi Housing, lakini pia wamenunua nyumba. Mpaka sasa hivi takribani nyumba 200 na zina wapangaji na zaidi nyumba zaidi ya 60 zimeuzwa katika mradi wa Watumishi Housing Geza Ulole Kigamboni.
Ili kuwawezesha watumishi kukuza mitaji yao na kuweza kununua nyumba, WHI ilianzisha mfuko wa faida. Uanzishwaji wa mfuko wa faida ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa Watumishi Housing Investments wa mwaka 2022-2023 hadi mwaka 2026-2027.
Ninaomba sasa, pamoja na miradi mingine kwenye makundi haya, lakini mradi mwingine mkubwa iwe ni kuwekeza kwenye mfuko huu kuwawezesha Watanzania wenye mahitaji maalumu waweze kuwa wawekezaji katika mfuko huu ambao unauwezesha kila aina ya Mtanzania kujiunga na kuwa mwekezaji kwa faida ya leo na faida ya kesho. Mfuko huu ni mfuko wa Watanzania wote na utaenda kuleta faida kwa Watanzania wote.
Huu ni mfuko jumuishi ambao unatoa fursa kwa Watanzania wote, wakiwemo wakulima na wafanyakazi, wavuvi, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, bodaboda, mafundi, wafugaji na kadhalika. Aidha, mfuko huu unakaribisha wawekezaji wa kitaasisi, makampuni, taasisi zisizo za kiserikali na kadhalika. Lengo kuu la mfuko huu ni kuwawezesha Watanzania na watumishi wa umma kufikia uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja na hivyo kuwa na uwezo wa kununua nyumba na kufanya mambo mengine ili kukuza uchumi wao. Mfuko huu unakuwa kwa kasi na sasa una thamani ya shilingi bilioni 32 na ni moja ya mifuko inayoongoza kwa kuwa na faida shindani katika soko. Matumizi ya mtandao wa serikali GEPG yanafanya mfuko huu kuwa ndio mfuko nafuu zaidi kuwekeza na hivyo kumwezesha mwekezaji kupata faida zaidi kwa uwekezaji wake. Katika kipindi cha muda mfupi, kazi za WHI zimetambuliwa kitaifa na kimataifa. WHI imegusa maelfu ya familia za watumishi wa umma na kushinda tuzo kadhaa ndani ya nchi. Hivi karibuni Watumishi Housing imeshinda tuzo ya heshima ya kuwa mjenzi wa nyumba za gharama nafuu zaidi barani Afrika inayotolewa na Umoja wa Mikopo ya Nyumba Afrika, yani Africa Union for Housing Finance, inayotambuliwa na Umoja wa Afrika. WHI itaendelea kuwawezesha watumishi wa umma kiuchumi kupitia umiliki wa nyumba na kuwawezesha Watanzania kufikia uhuru wa kifedha kupitia mfuko wa Faida Fund.